Tuendeleze gurudumu la Mizizi ya Habari. Jamii zinazoishi mipakani mwa mataifa ya IGAD zimeripotiwa kunakili visa zaidi vya maambukizi ya maradhi ya kifua kikuu, yaani TB. Dr. Fatuma Ardha kutoka mwavuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki IGAD ameeleza haja kubwa ya kuwepo kwa mipango ya pamoja ya mataifa ya IGAD kutoa ufadhili ili kunusuru jamii hizi. Kutokana na ukosefu wa miundo misingi ya matibabu mipakani, jamii zinazoishi mipakani zinaathirika pakubwa na maambukizi ya maradhi ya kifua kikuu. Kulingana na takwimu za mamlaka ya kiserikali ya maendeleo IGAD, zaidi ya Wakenya 120,000 mwaka jana waliambukizwa maradhi ya kifua kikuu, huku 48,000 kati ya hao wakiwa waathirika wa virusi vya ukimwi, zaidi ya 18,000 wakifariki.
We are here today as IGAD is put up a model cross-border TB program that other countries can learn from. Kenya and Uganda share quite a number of porous borders, and as you've heard from the two heads of national TB program, there is a lot of movement of patients or clients with TB, and we want to ensure that they are captured at any one point so that treatment outcome of TB is improved.
Wakizungumza mjini Machakos, washikadau wa wawakilishi wa sekta za afya za serikali ya Kenya na Uganda chini ya mwavuli wa Jumuiya ya Afrika Mashariki IGAD, wakiongozwa na Dr. Fatuma Ardha kutoka IGAD, wameeleza kwamba ipo haja kubwa ya kuwepo kwa mpangilio wa pamoja kwa mataifa ya IGAD ili kutoa ufadhili kwa jamii hizo. Akizungumza katika kikao hicho, Paul Wekesa kutoka shirika lisilo la kiserikali la Center for Health Solutions, waathiriwa zaidi wanatarajiwa kuongezeka mipakani mwa mataifa ya IGAD na kupelekea vifo zaidi iwapo mikakati mwafaka ya kudhibiti hali ya sasa haitawekwa.
So we expect an increase in the number of cases of TB. We expect to improve treatment outcomes for those who are on treatment, regardless of which country they initiated their treatment from. And we also expect to have great learnings about how do we provide or implement socially acceptable interventions for these populations, understanding their circumstances.
Aidha, katika mpangilio huo wa kamati ya pamoja ya mataifa ya wanachama wa IGAD, jamii hizo zitatafutiwa mwafaka wa kupokea matibabu na kuwa na miundo misingi ya karibu katika njia ya kuhakikisha kuwa maambukizi yanapungua. Salma Swaleh, Runinga ya KU. Mwanaharakati.